Majina naitwa James Robert Mtalika, mkadiriaji mkuu wa kodi, kitengo cha elimu kwa mlipa kodi, makao makuu. Zoezi la uandikishaji walipa kodi lilifunguliwa na mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021. Ambayo zoezi hili litachukua mwezi mzima mpaka tarehe 31 mwezi wa 9 mwaka 2021. Toka tumeanza zoezi hili, changamoto kubwa ambazo tunazipata ni kwa walipa kodi wetu au wafanyabiashara wetu kuwa hawana vitambulisho vya utaifa, ambayo inatusababishia kuwa ngumu kumsajili bila kuwa na kitambulisho cha utaifa. Changamoto nyingine, biashara nyingi tunakuta wahusika sio wenyewe, wahusika ni wale ambao ni wawakilishi, kiasi kwamba elimu yao inakuwa ni ndogo sana na kuelewana na hawa watu ambao wanatoka kwenye ofisi zetu za kodi. Kwa hiyo elimu inakuwa inaenda kwa watu ambao sio walengwa wa biashara. Uelewa toka tumeanza zoezi hili, uelewa ni mkubwa sana kwa wale haswa ambao wanakuja kwenye kutembea kwenye hii tenti letu na vile vile wanaofika ofisini na wale ambao tunawakuta kwenye biashara zao. Imeongezeka ulipaji au utokaji kwa hiari umeongezeka kuwa mkubwa sana, kwamba watu walikuwa wanaona kwamba TRA ni maadui na sasa hivi kumbe ni marafiki tu ambao wanasogelewa kwa karibu na kutimiza haja nzima ya taifa letu la kukusanya kodi. Wito ambao tumekuwa kwamba sasa hivi zoezi hili bado linaendelea. Tunaomba watu wajitokeze kwa wingi ili wapate elimu kwa mlipa kodi, ili warahisishie wenyewe kutoa changamoto, malalamiko, maswali na vitu vyote ambavyo vinahusu changamoto za kodi. Kwa hiyo tunaomba watu wasikimbie, bali watusubiri ili tuwape elimu ya kutosha kuhusiana na mambo ya kodi na ulipaji wa kodi kwa hiari. Sasa hivi tuna lengo la kufikisha au kuandikisha watu 2000 mpaka mwezi kufika, na hadi sasa hivi tunaenda vizuri. Na vituo vitano katika mkoa wa Dar es Salaam, ukianza na Temeke, mkoa wa kodi ya Kitemeke, na mkoa wa kodi wa Kariakoo, tuna mkoa wa kodi Ilala, tuna mkoa wa kodi Kinondoni na tuna mkoa wa kodi mpya wa Tegeta. Kwa hiyo sasa hivi Tegeta ni mkoa. Kwa hiyo tunaomba watu wote ambao sehemu tunazitaja hizo Dar es Salaam tutamaliza tarehe 31, lakini tutaenda mikoa mingine kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uandikishaji walipa kodi. Hivyo tunaomba wajitokeze kwa wingi ili tuweze kutimiza hiyo hadhi ya kuongeza wigo wa kodi kwa mlipa kodi. Huo ndio wito wetu mkubwa. Pamoja tunajenga taifa letu.
Majina naitwa Tumaini Mapande, ni mjasiriamali mfanyabiashara wa eneo hili la Goba. Tunashukuru kwa sababu ya huduma hizi ambazo TRA wamezisogeza karibu na sisi, kwa sababu sasa hivi tunaweza tukahudumiwa na tukaweza tukalipa kodi zetu, kwa sababu tumepata elimu nzuri. Kwa hiyo kila mtu analipa kodi yake kwa hiari, kwa sababu elimu ambayo tumepata kutoka kwa hawa maafisa wa TRA imetufanya tuweze kulipa kodi zetu bila kujisikia vibaya, kwa sababu unalipa kile ambacho kinalingana na biashara yako. Hapo awali ilikuwa inakuwa ni usumbufu, kwa sababu unakuta kwamba ofisi ziko chache, lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba ofisi zimesogezwa karibu na huduma imesogezwa karibu. Kila mwananchi, kila mfanyabiashara anakuwa na uwezo wa kusogea karibu na kuweza kupata elimu hii, kisha anaweza kulipa kodi yake kulingana na vile ambavyo amepata elimu hii.
Kwa majina naitwa Grace Katangu, ni mfanyabiashara, niko Goba Mananasi, najishughulisha na ushonaji pamoja na nauza pia mavazi ya kike. Kilichonileta hapa leo nimekuja kwa ajili ya kufanya makadirio ya kodi. Najua kwamba ni kawaida kwamba kila baada ya miezi mitatu ni bora uende kwa ajili ya kufanya makadirio ya kodi uweze kujua namna gani unaweza ukalipia malipo ya serikali.